Kukithiri kwa kiangazi katika kaunti ya Kajiado sasa kumefanya maisha ya wakazi kuwa magumu zaidi, huku binadamu, mifugo na wanyamapori wakishindania maji kidogo yaliyopo. Mwanahabari wetu Ibrahim Karanja alizuru Kajiado kutwa nzima siku ya leo na sasa anatuandalia taarifa na kutupa hali halisi ilivyo.
Maji wanayoyateka wakazi wa Lorng'osua kwa matumizi ya nyumbani ni machafu kiasi cha kusikitisha. Yanang'ang'aniwa na binadamu, mifugo na wanyama wa porini kama vile ndovu. Majuzi ndovu walihamia maeneo haya na kuharibu tangi hili la pekee la maji wakitafuta kupiga tama.
Lakini vile tumepata hiyo mvua kidogo, kwa sababu imekuwa kidogo, na hizo mandovu akajaa hapa, tumeanza kulalamika, lakini serikali yetu hakuna usaidizi yoyote tumepata.
Mazingira ya Kajiado yanabadilika kwa kasi kutokana na kiangazi cha muda mrefu. Mifugo walioachwa wamesimama ni wachache mno. Maelfu ya ng'ombe, mbuzi, kondoo na punda wamekufa.
Kwa sababu hii kiangazi imezidi, ng'ombe inakufa, watoto ndio wanakaa njaa. Sasa tunaomba mtu yoyote akuja tusaidie. Unaona sasa mambo ya maji, hata kupata maji ni shida kwa sababu gharama ya mafuta imepanda. Sasa kupata maji ni shida kwa sababu
Wachache wanaowahi sokoni Ilbisil wanauzwa kwa bei ya kutupa.
napeleka bisil inashindikana kuuzwa. Hata kupeleka mbuzi ni 2,000. Sasa na kuingia kwa duka bundle ni 2,000 na pesa. Sasa hata ijatosha hiyo unga na ijatosha sukari.
Matumaini kwamba mambo yatabadilika hudidimizwa kila uchao. Mfano, ndama huyu mwenye umri wa wiki moja hana uhakika wa kuona siku nyingi iwapo mamake hatapata lishe. Uka sehemu hii iliyotengewa maji panapo mvua ndiyo ishara ya kutosha ya jinsi ukame umeathiri wakazi katika kaunti ya Kajiado. Ukosefu wa maji, ukosefu wa chakula cha watu na pia chakula cha mifugo sasa ukiathiri watu na pia wanyama porini. Maanake tunaarifiwa kwamba ukame sasa umesababisha tofauti baina ya wanyama wa porini na raia wa hapa. Maisha ya wanawake pia yamebadilika pakubwa. Muda mwingi hutumiwa kutafuta maji na wanaume wakifunga safari ndefu kutafuta malisho.
Toka nyumbani saa 1 nikaenda kusimama huko juu maji natumia sola, so tutalate kutoka huko. Nikakaa nikapata maji saa hii, saa ndo naenda home, nafika saa 6:30.
Kulingana nao, lazima wingu lishuke mwezi ujao kuokoa kizazi hiki na cha siku zijazo. Ibrahim Karanja, NTV.